Ya Watanzania wenyewe. Kwa hiyo sisi tunauchukulia uchaguzi wa mwaka huu kama uchaguzi ambao una ushindani mkubwa sana, na kwa kweli kwa uwezo na sifa alizonazo mgombea wetu wa nafasi ya urais Daktari Samia Suluhu Hassan na mgombea mwenza Dr. Emmanuel Nchimbi, lakini kwa mkakati mkubwa ambao tumeuweka kama mkoa na kwa historia ya mkoa wetu, sisi tunaamini kwamba itakapofika Oktoba kazi yetu itakuwa ni moja na wananchi itakuwa ni moja, kwamba Oktoba tunakwenda kufanya nini? Tunakwenda kutiki. Lakini tunaamini kwamba Daktari Samia Suluhu Hassan atawagaragaza. Sasa mgaragazo, kugaragaza si Kiswahili kizuri eh? Sasa kuna kushinda na kugaragaza. Sasa kugaragaza ni kwamba unashinda zaidi ya kushinda. Kwa hiyo tunaamini ushindi wa mwaka huu utakuwa ni ushindi wa kihistoria kwa mgombea urais, lakini kwa nafasi nyingine zote. Sababu kubwa ni nini? Sababu ni kazi kubwa ambayo imefanyika, lakini kwa sababu wananchi wengi na hawa wengi ambao wanaunga mkono hawasemi, na ndio bahati mbaya. Unaweza ukapita kwenye mitandao miwili mitatu ukaona watu labda comment 20 30 zinatukana tukana, lakini kiukweli watu wanao wema wengi wamenyamaza na watu wema wengi hawaandiki katika yale maoni. Kwa hiyo tunaamini watu wengi wema ambao wengi huyaoni maoni yao ndani ya mitandao, huyaoni nini, wanaunga mkono Daktari Samia Suluhu Hassan. Na hata wale ambao wanajaribu kupima na kupima upepo hali ikoje, sisi tunaamini kwamba wameshashindwa. Kwa hiyo kinachofanyika sasa hivi imebaki ile kwamba lazima tuendelee kuonesha tupo, lakini ukweli wa mambo ni kwamba Dr. Samia amewatisha, na kwa sababu hakuna hoja zile kubwa leo huzioni hoja za ufisadi ambazo labda miaka ya nyuma ungeisikia escrow, ulikuwa unasikia labda dewasi, mambo kama hayo. Leo huoni hoja za matumizi mabaya ya madaraka, leo huoni hoja ya wizi wa rasilimali za taifa. Kwa hiyo kilichobakia ni nini? Ni majungu, kupika majungu, pengine na kuwa na vijana wachache wachache wakawa wanaweza kupika matusi vizuri, wakawa unatumia labda na zile teknolojia, unaandika komenti nyingi za namna fulani, lakini hayo yote kwa kweli hayapigi kura. Wanaopiga kura ni wananchi wema ambao wanategemea juu ya maendeleo yanayotokana na viongozi walio wasafi. Sasa CCM pamoja na mambo changamoto ya hapa na pale, lakini ni chombo ambacho kinatoa viongozi walio wasafi, na hii ndiyo historia ya taifa letu. Kwa hiyo sisi tunaamini kwamba Dr. Samia atakwenda kuvunja rekodi. Huo ndio msimamo wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dodoma, na viashiria vinaonesha hivyo. Na tuambie wale ambao bado wanaendelea kurusha misumari na wanajaribu kurusha changamoto kwamba hakuna anayeweza kurudisha nyuma maamuzi ya wanachama milioni 13 wa Chama cha Mapinduzi. Hatuioni hiyo nguvu, ni nani anaweza. Kwa hiyo hilo halitowezekana, na pengine watu wasubiri, kwa sababu bado kuna mwaka 2030, 35, 40, 50, kadri itakavyo Mungu amewapa umri na uhai watajaribu. Lakini kwa kipindi hiki kwa kweli hakuna kumzuia Daktari Samia Suluhu Hassan kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na hakuna wa kuzuia ushindi wa Chama cha Mapinduzi. Na matusi kwa kweli hayapigi kura, mimi naamini.